Niliona leo niwaalike hapa ili kuwapa taarifa ya nini kinaendelea katika jitihada zetu za kufungua tena utalii hapa nchini. Sote tutakumbuka mnamo tarehe 11 na 12 mwezi Mei, uongozi wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii ulifanya kikao na wawakilishi mbalimbali wa wadau wa utalii hapa nchini kule jijini Arusha. Lengo la kikao kile lilikuwa ni kukubaliana mwongozo wa kushughulikia utalii katika kipindi hiki cha janga la corona. Lakini pia mnafahamu kwamba janga la corona limeathiri sana sekta ya utalii duniani kote. Nchi ambazo ndio zinatuletea watalii wengi, yani source markets, zimeathirika sana na corona na kwa wingi wake zimezuia raia kusafiri kutoka katika nchi hizo, lakini pia nyingine zimewakataza raia wake hata kutoka tu majumbani kwao bila kufuata masharti fulani fulani magumu hivi ya namna ya kutoka. Matokeo yake hata mashirika makuu ya ndege duniani yamekosa abiria na hivyo kuamua kufuta safari zake. Matokeo ya hali hii ni kwamba sasa hivi hatupati kabisa watalii kutoka nje ya nchi. Na hii ni hasara kubwa sana kwa uchumi wa nchi yetu, uchumi wa dunia, lakini pia makampuni ambayo yanajishughulisha na shughuli za utalii nayo yamekuwa yakipata hasara kubwa. Na matokeo yake pia yamesababisha ajira nyingi sana kupotea kutokana na kukosekana kwa shughuli. Na hivyo familia nyingi kuathirika kutokana na janga la corona indirectly, hata kama hawajaugua corona. Hata hivyo, ndugu wanahabari, kuna dalili kwamba baadhi ya nchi zinaanza kuruhusu raia wake kusafiri kwenda nje ya nchi. Hali kadhalika, mashirika kadhaa ya ndege yamepanga kuanza tena kufanya ziara za kimataifa na baadhi yao wataanza safari za kimataifa mwishoni mwa mwezi huu. Katika kikao cha wizara na wawakilishi wa wadau wa utalii, tulikubaliana hatua ambazo serikali na sekta binafsi zitachukua ili kuwapa imani watalii kuanza tena kuja hapa Tanzania. Hatua hizi zina malengo makuu mawili. Kwanza, tutachukua hatua kuhakikisha watalii wanaoingia hapa nchini hawatoleta virusi vya korona. Mashirika ya ndege yatakuwa na jukumu la kuhakikisha abiria wote wanapimwa virusi vya korona na wale wenye virusi hawataruhusiwa kusafiri kuja nchini. Tutaruhusu watalii kuingia nchini tu pale ambapo tutapata ushahidi kwamba watalii hao hawana virusi vya korona. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wajue kwamba jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunalinda afya za Watanzania kwa kadri inavyowezekana. Lengo letu la pili ni kuhakikisha kwamba watalii wanapoingia nchini wanakuwa salama na hawaambukizwi virusi vya korona. Tumetengeneza ili kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kitu kinachoitwa Standard Operating Procedures, yani SOPs. Kiufupi, huu ni mwongozo tu wa namna ya kupokea na kuhudumia watalii tangu wanapowasili uwanja wa ndege na muda wote watakapokuwa hapa nchini ili kuhakikisha hawataambukizwa virusi vya korona na hadi pale watakapoondoka hapa nchini. Msingi mkuu wa hii SOP ni kuhakikisha kuwa mnyororo mzima wa biashara ya utalii kuanzia uwanja wa ndege, usafiri wa ardhini, malazi, chakula na maeneo yanayotembelewa na watalii unazingatia miongozo ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba watalii na watoa huduma wote wanakuwa salama dhidi ya COVID-19. Baadhi ya mambo makuu ambayo tumekubaliana na sekta binafsi Na tumeyaweka kwenye huo mwongozo SOP ninaozungumzia wa namna ya kuendesha shughuli za utalii ni kama ifuatavyo. Moja, lazima kila mtalii atakayewasili hapa nchini awe na ushahidi kwamba hana maambukizi ya COVID-19. Kila mtalii ambaye atawasili hapa nchini atapaswa kuwa amepimwa huko alikotoka na ana ushahidi kwamba amepimwa na amekutwa hana maambukizi ya virusi vya korona. Huyo ndio ambaye atapaswa kupokelewa na shirika la ndege na kuingizwa hapa nchini, na atakapofika airport atapaswa kuonyesha ushahidi wa namna yoyote ile, iwe ni certificate, iwe ni barua ya kutoka kwenye kituo cha afya kinachotambulika kwamba amepimwa na ametest negative. Jambo la pili, wahudumu wa viwanja vya ndege wote watatakiwa kupimwa virusi vya korona ili ambao ni salama tu ndio watakaoruhusiwa kutoa huduma kwa wageni. Pamoja na hivyo, wahudumu wote watapaswa kuvaa barakoa muda wote, watapaswa pia kuvaa gloves muda wote, na watapaswa kutumia sanitizers pale itakapobidi kama ambavyo itaelekezwa na Wizara ya Afya. Na zaidi ya hapo, ni lazima wahakikishe wanakuwa umbali usiopungua mita 1 kutoka kwa wanaowahudumia. Na hivi ninavyozungumza hapa, nimetoka kwenye kikao ofisi ya Waziri Mkuu ambapo waziri wa uchukuzi alikuwepo na ametupa taarifa pale kwamba tayari zoezi la kuwapima wahudumu wote wa viwanja vya ndege nchini limeshaanza, na kwa kiasi kikubwa wanaotoa huduma mpaka sasa wako salama, hawana maambukizi ya virusi vya korona. Lakini pia wahudumu wote wa shirika la ndege la taifa ATC nao wameishapimwa, na wale ambao ni negative ndio ambao wanatoa huduma kwa sasa na ndio watakaoendelea kutoa huduma siku za mbele. Lakini pia Wizara ya Afya itaweka utaratibu ambao itautangaza muda si mrefu wa namna ambavyo kila baada ya muda wahudumu mbalimbali na watumishi mbalimbali wa serikali waliopo kwenye viwanja vya ndege watakuwa wakipimwa, lakini pia watumishi wa wizara wa sekta ya utalii kote kwenye mnyororo mzima watakuwa wakipimwa virusi vya korona. Kwa hivyo utaratibu huo utawekwa wazi muda si mrefu. Jambo la tatu, wahudumu wengine wote kwenye mnyororo wa shughuli za utalii watakuwa wakipimwa mara kwa mara kuhakikisha kwamba hawajaathirika na virusi vya korona. Ni wahudumu ambao watakuwa hawana virusi vya korona tu ndio wataruhusiwa kuhudumia watalii. Pamoja na hivyo, wahudumu wote watapaswa kuvaa barakoa na kuhakikisha kwamba wanakaa umbali usiopungua mita 1 baina yao wenyewe na baina yao na watalii.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.